Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, leo nataka tujifunze kitu ambacho kitatusaidia na kutuvusha kwenye ile safari kubwa ya maisha tunakoelekea, kwa sababu safari yetu inahitaji kujua, kujifunza, kuingia darasani na kuelewa masuala ya kiroho kuliko kitu chochote. Watu ambao wanaangamia leo ni kwa sababu masuala ya rohoni hawakuyajua. Lakini ukisoma Waefeso 6:10-20 inakwambia vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho hadi kuangusha ngome. Lakini pia vita yetu ni juu ya falme za giza, juu ya pepo wabaya, juu ya mamlaka ya giza yanayotaka kutuangusha ili tufike popote. Unaowaona duniani hawajafanikiwa, hawajafika mbali. Muda mwingine si wao wa kulaumiwa, bali kuna vitu vya sirini vya giza vya kiroho ambavyo hawavijui. Sasa ukiwa kipofu wa imani, ukiwa kipofu kwenye masuala ya kiroho, ina maana kuna possibility kubwa ya kuendeshwa, kunyanyaswa, kuteswa, kuumizwa, lakini pia kufanyishwa vitu na watu tofauti tofauti ambao watatokea wawe ni watumishi wasiofaa. Sasa leo nataka tujifunze kitu ambacho kitakusaidia. Nataka tujifunze darasa la leo. Mungu ametupa neema ya kujifunza hili kwamba je, siku ukifa utaenda wapi? Siku ukifa leo nakuuliza, utaenda wapi? Umeishaandaa nini? Kwa sababu hapa duniani wasafiri ni kama vile upo kwa muda, upo sokoni, na sokoni inategemea utafanya biashara au utafanya maamuzi sahihi baadaye upate faida, au utafanya maamuzi yasiyo sahihi mwishowe upate hasara. Je, utawekeza kwa njia sahihi ili uje upate matokeo mazuri na faida, au utawekeza vibaya mwisho wa mwisho kije kiwepo kilio na kusaga meno? Sasa cha kwanza cha kujiuliza ni kwamba je, lazima umeshachagua kusuka au kunyoa? Nikiwa na maana gani? Lazima ujue unapokuwa haumwamini Yesu, umeshachagua kunyoa, ina maana umeshaandaa njia yako ya jehanamu. Kwa sababu yeyote asiyemwamini Yesu ina maana anatafuta njia ya kuja kuingia jehanamu. Yeyote yule asiyemwamini Yesu ina maana ameshatangaza rasmi kwamba yeye na mbingu hapana wataki. Lakini Yesu alishasema kwamba mbinguni kuna makao mengi na asingekuwepo ningewaambia. Lakini Yesu akasemaje? Mimi ndo njia na uzima, hakuna mtu yeyote atakayeweza kumjua Baba na kwenda kwa Baba bila kupitia kwangu. Kwa hiyo yeyote yule asiyemwamini Yesu, ina maana tunasema ni mpinga Kristo, na huyo moja kwa moja kuna possibility ya kuja kuishia jehanamu. Kumbuka kuna elimu nyingi zinakuja, kuna dini nyingi zinakuja, kuna mambo mengi yanakuja. Kwa hiyo usipokuwa makini na kusimama katika wokovu, katika kumwamini Yesu Kristo, sio kutembea katika Ukristo, kumwamini Kristo na kuishi kama Kristo, sio kama Mkristo. Kwa sababu leo tuna Wakristo wengi, kuna Makristo wengi, na Yesu alionya juu ya hilo kwamba watatokea Makristo. Kwa hiyo acha kuwa kama Mkristo, anza kuishi kama Kristo, na kupa uhakika utaanza kuyaona matokeo. Lakini pia lazima ujue, je, umeshachagua kupita katika njia pana au njia nyembamba? Kwa sababu Yesu alisema kwamba wale waendao upotevuni siku zote njia ni pana, inavutia. Mambo ya duniani, tuseme ukweli tukatae, yanavutia, yanashawishi, muda mwingine yanakufanya moyo wako udunde na kuyahitaji, lakini hayo yote matokeo yake ni kilio na kusaga meno. Lakini unapochagua njia nyembamba, njia muda mwingine inayodharaulika, njia muda mwingine inayoonekana haifai, njia muda mwingine wengi wanaikataa, vijana wanaikataa, watu tofauti tofauti wanaikataa, hiyo njia ndo njia ambayo itaweza kukupeleka sehemu kubwa na kuja kuwa nyota na mtu mkuu hapa duniani. Lakini kitu cha tatu, maamuzi. Umeshafanya maamuzi gani kwenye maisha? Mwanadamu alipoumbwa alipewa zawadi ya vitu vitatu. Ulipewa roho, ulipewa nafsi, lakini pia ulipewa mwili. Ndani ya roho Hapo kuna Mungu mwenyewe, yani roho wa Mungu. Ndani ya mwili kuna roho wa shetani, hapo ndipo anakaa, ndo kiti chake mwili, kwa sababu mwili ndo unaomfanya shetani apate mamlaka juu ya maisha yetu tusipokuwa makini. Lakini pia kuna kitu kinachoitwa nafsi. Ndani ya nafsi unategemea wewe, nafsi yako umempa Mungu au umempa shetani. Ndio maana Yesu akasemaje, yafaa nini upate ulimwengu mzima lakini uiangamize nafsi yako? Kumbuka ndani ya nafsi yako kuna roho, ndani ya nafsi yako kumbuka kuna vitu vikuu vitatu. Kuna maamuzi, lakini pia ndani ya nafsi zako kuna akili, lakini pia ndani ya nafsi yako kuna kitu kinachoitwa hisia. Sasa watu wengi duniani wanaoongozwa kwa hisia, wanaoongozwa bila kutumia maamuzi sahihi, watu wengi wanakuja kuangamia. Nishazungumza kwamba watu ambao wanakuja kufanikiwa duniani na kupata maamuzi sahihi au kufanya maamuzi sahihi kwenye maisha ya kumpendeza Mungu ni wale watu wanaochukua akili wakajumlisha maamuzi wakajumlisha roho wakapata maamuzi sahihi. Lakini watu ambao wanakuja kuangamia, kuteswa na shetani, kutumiwa na shetani, lakini mwisho wa mwisho kuja kuangamia ni wale wanaochukua mwili wakajumlisha hisia, wakaja wakafanya maamuzi yasiyo sahihi. Kumbuka hisia zinahitaji sisi tusiumie, labda miili yetu izidi kupata raha. Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha utaweza kuvipa kipaumbele, lakini matokeo yake ni maumivu. Leo nataka nikwambie rafiki yangu unayenisikiliza, anza kutembea ukiamini kwamba unaweza kujumlisha roho, ujumlishe akili, upate maamuzi sahihi. Tofauti na hapo, utaweza kuendeshwa na mwili, kujumlisha hisia, ufanye maamuzi yasiyo sahihi. Lakini kitu cha nne, jua maono. Mithali inasema, na Mfalme Suleiman aliyeweza kupewa hekima kuliko watu wote duniani aliwahi kusema hivi kwamba pasipo na maono watu wangu hushindwa kujizuia, pasipo na maono watu wangu huangamia. Leo kama hautaki kuangamia, kama hautaki kukosa mwelekeo, kama hautaki kuanza kufanya vitu vya ovyo duniani, tengeneza maono. Unapokuwa na maono yanayompendeza Mungu, ni rahisi sana kufanikiwa. Ndio maana watu wengi nishawaambia kwamba kuna maono ya aina tatu. Kuna maono ya shetani, kuna maono yako binafsi na maono ya kimungu. Maono ya kishetani ni yale yanayolenga kuwaangamiza watu wengine. Maono ya kishetani ni yale yanayoweza kuangamiza maisha yako. Mfano, unauza sigara au unauza vitu vya ovyo, unauza vitu vya kuua mimba au kutolea mimba, unauza vitu vya giza. Ina maana vile vitu ni maono ya shetani. Lakini pia maono yako binafsi ni maono ambayo unatafuta maslahi yako mwenyewe, hau show impact kwa dunia, na mambo unayoyafanya hayasaidii jamii bali yanasaidia wewe mwenyewe. Sasa maono ya kimungu ni yale ambayo Mungu anapokupa neema, labda kipawa, unaweza kuwasaidia mamilioni ya watu. Kama hivi ninavyofundisha, watu wengi na warejesha kwa Kristo, wanaanza kutembea katika ushindi. Watu wengi wanajua kusudi la kuumbwa kwao, watu wengi wanajua kutafsiri ndoto kirahisi, watu wengi wanaanza kupata namna na mbinu za kuwa matajiri na kuwa nyota hapa duniani. Watu wengi wanastawi katika mahusiano na kuwa nyota na kutoteseka. Kwa hiyo unapofundishwa hivi, ina maana unaanza kutembea na ushindi, na hayo ndiyo maono ya kimungu, na Mungu anatupa neema. Lakini kitu cha nne ni malengo. Mtu wa Mungu, tengeneza kuwa na malengo, kwa sababu usipokuwa na malengo, hata siku ya kufa Mungu atakuuliza ulifanya nini. Lakini pia ni yupi unamtegemea? Unamtegemea Mungu au shetani? Lakini pia jichunguze, unatembea katika giza au unatembea katika nuru? Watu wanaoamini shetani na kufanya vitu vya ovyo wanatembea na shetani, lakini watu wanaotembea na Mungu na kufanya vitu vizuri, hao ndio watakaorithi ufalme wa mbinguni. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 6, anakwambia yeyote anayetenda dhambi huyo ni wa Ibilisi, lakini yeyote anayetenda haki na kuishi katika haki huyo ni wa Mungu. Rafiki yangu, acha mambo machafu duniani, usije ukawa wa Ibilisi na kuangamia mwisho wa safari ya maisha yako. Lakini kitu cha saba ni maisha baada ya hapa. Unataka Uishi maisha gani? Kumbuka kule kuna majumba mazuri na kuna makazi mengi. Sasa usipojua mapema ukaandaa, rafiki yangu, baadaye usije ukakosa. Nataka tupambane mpaka tufike kule ambako patampendeza Mungu. Na mimi leo nakutia moyo, nataka nikwambie, bila kujali umefanya dhambi ngapi, umeua watu wangapi, umeisha maisha yapi yasiyompendeza Mungu, leo amua kubadilika na kuacha uchafu wote, uanze kumpendeza Yesu. Nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Lakini kitu cha nane ni uzima na maangamizi. Usipokuwa makini unaangamizwa. Ukiwa makini leo ukimfata Yesu unaokolewa, lakini siku ya mwisho, ndugu yangu, jiandae. Rafiki yangu, amua kumpenda Yesu.